Karibu sana kwenye Van TV Media. Of course, this is your favorite channel ambayo inakupatia umbea udaku unaotendeka nchini na nchi za ughaibuni. Cha muhimu tu ni uweze kusubscribe kwenye channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kuweza kutufuatilia. Morara Kebaso amewasili kwenye kaunti ya Kwale huku akiweza kuvumbua mageni ambayo yameweza kuwacha wengi vinywa wazi. Kama unavyokumbuka, kuna jumba la gavana Mvurya, gavana wa kwanza kwenye kaunti hiyo ya Kwale. Kuna jumba liweza kuachwa haliendelei na mjengo licha ya pesa kutengwa, pesa takribani mamilioni 118,000,000. Nyumba kwa sasa haijaweza kumalizika, nyumba kwa sasa kumebaki tu nyasi.
Anytime I'm in a county, the first thing I always do is I visit the governor. Niko county ya Kwale na nimekuja kumtembelea gavana katika residence yake gavana. Hii ilianza wakati wa Salim Mvurya hii. Angalia sasa fence ndio hii. Uga. Si ni uga. Uga. Ndio hiyo fence. Nyumba ya mlinzi kule. Haya sasa hii residence ya governor iligharimu kima cha pesa milioni 118,790,800 na shilingi 12. So 118,790,822 ndio pesa ambazo zishatumika tayari. Hiyo ndo ile pesa ambayo ishatumika katika mradi huu. 118,790,822. Nataka niwaongeze some more information. Kila mwaka fedha zinazolipwa kulipia rent ya governor ni milioni moja laki saba. 1.7 million is spent on renting a house for the governor. Now remember, Salaries and Remuneration Commission had passed a law that capped the cost of a governor's residence to only 45 million. So it had capped it by law to only 45 million. But this, it has already costed 118 million. Hii kazi ya Mvurya hii. Lakini sasa alipofanya kazi nzuri kama hii, Mheshimiwa William Ruto akaona kweli kazi yake nzuri inafaa, akampa kiti kingine cha waziri. Salim Mvurya. Ay, ay, ay. Hii ni conference center sasa. Hapa ndo mahali gavana anafanya mikutano yake na wageni wake. Conference center hii. Kazi ya Salim Mvurya hii. Kazi nzuri mpaka akapewa waziri. Ruto aliangalia akaona maendeleo yale ambayo ameyafanya hapa Kwale County. Huyu ndiye atakayemsaidia katika baraza la mawaziri. Aha. Conference center hii. Unaona? Hii ni ya mikutano ya gavana. Akitaka kufanya mkutano na watu wa Kwale, anawaita kwenye residence, wanakaa hapa kwenye conference center, anatoka pale kwake kwa boma, anakuja anawaaddress. Sijui kama Kiswahili changu kimeanza kuwa kizuri, eh? Si ndio? Sinajaribu. Basi vizuri sana. Cameraman anasema kazi safi. Sasa kwanza mjue kwamba hii unayoitazama ni pesa yangu na wewe, sio pesa ya watu wa Kwale peke yake. Unajua saa ingine Wakenya hufikiria kwamba hii milioni 118 ni pesa ya watu wa Kwale. Haa. Ujue kwamba ushuru unatozwa Kenya mzima. Alafu huo ushuru ndio unagawanywa katika kaunti mbalimbali ambao unatumika sasa kwenye counties. Kwa hivyo wewe ukinunua kilo ya sukari tayari ushalipa ushuru. When you buy a kilo of sugar, ushuru ushalipa. Ukinunua token ya 50 bob, ushuru ushalipa. Hii ni nyumba ya mlinzi. Ilikuwa ni nyumba ya mlinzi hii. Gate kuna A na B. Hii State House hii, State House standard. So kulikuwa na nyumba ya mlinzi pale, servant quarters za wafanyakazi ambao wanamsaidia gavana katika kazi. Contractor yuko kwenye site. Sijui kama mnaona contractor ako kwa site. Lori ya contractor ndo hii, hata compactor ambayo ilikuwa inafaa kucompact ili iwekwe cabros. Tayari hii ndio compactor iko. Kwa hivyo contractor yuko kwenye site kabisa. Si mnaona hata mimea ishamea kwenye tingatinga. Bas. Nimekwambia kwamba ishatumika shilingi milioni 118. Kazi nzuri ya Salim Mvurya, waziri.
Hii ndio ile kazi ambayo Ruto aliona akasema, ah, kweli mtoto amepatikana kutoka Kwale County, anafanya kazi safi. Sasa ona, hii ni residence ya governor. Hii, hizo ni ma servant quarter hizo. Servant quarters. Sijui kama unaziona vizuri. Piga picha wangu atakuvutia hiyo picha uitazame vizuri kwa ndani. Sasa ona. Gate tayari tushaleta gate ya kuingia kwenye residence ya governor tayari. Gate ndio hii, tengenezwa na chuma nzito kabisa. Alafu sasa boma lenyewe, kasri la kifahari kama katika kitabu cha Utengano, ile nyumba ya Bwana Maksudi. Sasa ndio hii kasri la kifahari. Ujue kwamba Kenya kuna wagonjwa ambao wanakufa hospitalini kwa sababu ya ukosefu wa madawa. Kuna ukosefu wa x-ray machines, kuna ukosefu wa MRI machines, watu ni maskini, wengine wamefunga biashara zao, wengine watoto wameshindwa kwenda shule, wengine hata hawana kazi na hawana tegemeo ya kupata kazi. Lakini sisi wa Kenya tuna fedha za kutosha za kumjengea gavana kasri la kifahari. Oi. Acha niwaambie, ile siku ambayo Kenya itabadilika, wateja wa jela watakuwa wengi. Sasa ukiingia kwa residence ya governor, unaingia hivi, unaingia katika living room ya kifahari. Alafu hiyo living room, unajua kitu cha maana, lazima living room iwe na a good view. Sasa view ndo hii. Gavana akiwa kwa terrace yake hapa ameketi, wanakunywa kamnyweso na marafiki zake, anaweza kutazama hiyo view. Check the view. Unaona perimeter wall vile imepita hivyo. Sasa mpiga picha wangu waonyeshe hii view. Kasri la kifahari la mheshimiwa gavana katika nchi maskini ya Kenya. Nchi tajiri ya Kenya. Nchi tajiri ya Kenya. So hapa kuna hallway, ya? Kuna bathrooms, ya? Unatembea hapa, nafikiri alikuwa anapanga kuziweka picha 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 hivi. Bedroom, bedroom. Hii ni kitchen hii. Bedroom. Hapa kuna washroom hapa. Nafikiri ni bedroom nyingine ama family room. No, nafikiri ni family room hiyo. Family room. Kwa sababu iko na too much light. Yes. Nafikiri there is another maybe TV room or guest lounge hapa. Inaweza kuwa sana sana iwe ni guest lounge. Right? Yes. Kazi imefanyika ikakamilika. Kazi, and I have told you kwamba Salaries Remuneration Commission waliweka sheria kwamba huwezi kupitisha shilingi milioni 45 kwa kujengea gavana nyumba. Hawa washatumia shilingi 100, milioni 118, 118 million. Na wanaendelea. Au hawaendelei, ilikwama. Yaani hizo zililiwa, ikakwama, ikaisha, so hawaendelei. Yeah. Kasri la kifalme. Na itafuta bedroom yake gavana. Inaweza kuwa pande gani? Inaweza kuwa pande hii. Lazima iwe ni hii. Sasa kuna kitchen nyingine hapa. Nafikiri sasa hii ni kitchen ya gavana peke yake. Iko paka na terrace hapa nje. Wakenya, for the good work I've done, please gift me this one. Yeah, gift me this. Wakenya, muni gift, mseme hiyo Morara hiyo sasa huko wale hiyo yako sasa. Na mpige kura kwa referendum mseme tumemugift hiyo. Na msifikirie ati ni mimi nitaishi hapa. I just turn it into a school or a college or a children's home. Sina tamaa ya mali mimi. I'm grateful for what God has given me. It's already more than I expected God to give me. So I'm so grateful. I don't need a 15 bedroom palace. No. What I need from God is good sleep. Kwa sababu Mungu ndiye anapeana usingizi. Chenye nahitaji sasa ni usingizi. I need God to make it possible for me. Nafikiri ni bedroom ya governor wallahi. Sana sana mimi naona inaweza kuwa ni hii. Huh? Wow. Fantabulous. Hey, sijui kama ile ni Shimba Hills, eh? Shimba Hills. Kwale County. Very rich county. Very rich county. Very rich. He. He.
Governor wanted to outdo, outcompete all governors. Wizi wizi bila kazi.